Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamtukuza sana Mungu kwa ajili yako kwa sababu umeendelea kufanyika baraka kwenye maisha yangu na huduma hii kwa ujumla. Niwashukuru pia wale ambao wamekuwa wanaendelea kusupport huduma hii kwa namna moja ama nyingine. Kuna watu wamekuwa wanatuma sadaka, wengine wanatuma message, wengine wanatuma maoni. Kila mmoja kwa nafasi yako, Mungu akubariki sana. Unapoguswa kufanya chochote kwenye huduma hii, karibu sana, Mungu atakubariki sana. Mimi rafiki yako mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel Mgonja, karibu sana kwenye ujumbe wetu wa neno leo. Baba, nakushukuru kwa sababu ya majira ya baraka ambayo Mungu umetupa na tunatamani kusikia na kujifunza kutoka kwa Roho Mtakatifu. Naomba neema yako Bwana Yesu ikawe juu yetu tena tukapate kuelewa yale ambayo Mungu amekusudia kwenye maisha yetu katika jina la Yesu, amen. Leo Mungu amenipa somo ambalo ni la baraka sana na natamani uwe makini kwa sababu kuna vitu Mungu anatamani kukuvusha hapa pia leo katika jina la Yesu aliye hai. Kama unaandika hapo ulipo, hebu tuanze moja kwa moja kitabu kile cha Kutoka sura ya 14 mstari wake wa 5 hadi wa 10. Kitabu kile cha Kutoka ile sura yake ya 14 mstari wake wa 5 hadi ule wa 8. Kama una Biblia yako haraka nisaidie kufungua hapo, tuende kwa haraka kidogo. Kuna vitu vya baraka Mungu anaachilia hapo leo kupitia neno lake mwenyewe. Kutoka ile sura yake ya 14 mstari wa 5 mpaka wa 10 unasema kwamba mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Hapa walikuwa tayari Farao alisharuhusu wana wa Israeli waondoke, lakini ndani yake kuna roho iliingia, tunawezaje kuacha watu? Tuende tuwarudishe. Mstari wa 6 anasema akaandalia magari lake, akawachukua watu wake pamoja naye. Tena akatoa magari 600 yaliyochaguliwa na magari yote ya Wamisri na maakida juu ya magari hayo yote, yani vikosi vya kutosha, watu zaidi ya 600,000, maana yake wamepanda wanaenda kuwafuata watu hapo. Anasema hivi, na Bwana akaufanya moyo wake Farao mfalme wa Misri kuwa mgumu. Kwa sababu hii kielele chake alichokuwa nacho, Mungu anasema sasa wewe unachotaka utakipata. Waswahili wanasema mwana kulitafuta mwana kulipata. Kwa sababu unataka mwenyewe. Mungu akasema nitaufanya moyo wake kuwa mgumu. Hapa anasema ninaufanya kuwa mgumu. Anasema naye akawafuata wana wa Israeli, kwa sababu ya wana wa Israeli walitoka kwa jeuri. Yani shida, yani yeye kilichomkasirisha Farao, eti anasema wana wa Israeli wametoka kwa jeuri. Yeye alitaka waondoke kwa unyonge. Na nampenda Musa. Wakati Farao anamuuliza, mnaondoka, mnataka kuondoka na nini? Anasema sikiliza. Jambo la kwanza, tutatoka na watoto wetu na wake zetu na waume na kila tulicho nacho, mpaka ng'ombe, mpaka unyayo, hatuachi kitu. Tutaondoka na vyote tulivyo navyo kwenda kumtumikia Bwana. Wana wa Israeli hawakuondoka kinyonge, waliondoka kwa jeuri. Kwa hichi kilimuuma Farao, anasema yani kwa sababu ya jeuri walizoondoka nazo na wafata na warudisha. Kinyume cha jeuri waliondoka nazo, anasema nitawaaibisha. Maana yake siondoka kwa jeuri, nitawarudisha kwa fedhea. Kwa alikuwa anawafuata ili awarudishe kwa fedhea. Sikiliza mstari wa 9, anapenda anasema Wamisri wakawafuata nyuma yao, farasi zote na magari yote ya Farao na askari zake wenye kupanda farasi na jeshi lake, nao wakawapata hali wamepanga karibu na bahari, karibu na Piathori, kukabili bahari Nasoni. 10 pale anasema hivi, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao. Na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Ujumbe wa leo andika, kuwarudisha nyuma wanaokufuatilia. Kuwarudisha nyuma wanaokufuatilia. Ndio ujumbe uko hapo leo, natamani tukae hapo. Kuwarudisha nyuma wanaokufuatilia. Kwenye ulimwengu wa roho, unapopiga hatua yoyote kwenye maisha yako, unapaswa kujua kwamba shetani anakufuatilia, mapepo yanakufuatilia, Na kuna watu wanakufuatilia. Kwenye kila hatua ya maisha yako, ujue kuna watu wana tabia kukufuatilia. Kuna watu wanafuatilia amekula nini leo, amevaa nini, ameamkaje na nini. Kuna watu wanafuatilia, lakini kuna mapepo yanafuatilia, lakini shetani mwenyewe anafuatilia. Kwenye kila hatua ya maisha yako unapaswa kuelewa kwamba kuna watu wanafuatilia. Zaburi ya 35 mstari wa 4, acha nikusomee kidogo upate kunielewa. Unasema mchungaji anaongea nini hapa? Zaburi 35 mstari wa 4. Anasema hivi. Anasema hivi: waaibishe wafedheheshe wanaoitafuta nafsi yangu. Napenda pale B. Anasema hivi: warudishwe nyuma, warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizuilia mabaya, wanaonizuilia mabaya. Nisikilize kwa makini. Kwenye maisha yako kuna watu wanakufuatilia. Kila ukienda mbele watu wanakufuatilia. Ukifanya biashara wanafuatilia, ndoa yako wanaifuatilia, masomo yako wanafuatilia. Yaani kila kitu unachokifanya umekuwa ni watu wa kufuatilia. Kwanza umekuwa unakosa amani. Wengine wanakufuatilia mpaka unajua fulani anafuatilia ndoa yako, fulani anafuatilia kazi yako. Ya ofisini kwako kumekuwa na watu wanakufuatilia. Pale kwenye biashara watu wanafuatilia biashara yako. Nisikize kwa makini. Bwana amenituma nikwambie kwamba haya ni majira ya kuwarudisha nyuma wote wanaokufuatilia. Hapa hatuna huruma. Awe anakufuatilia bibi yako, iwe ni shangazi yako, iwe ni mjomba wako. Haya ni majira ya kuwarudisha nyuma. Hatutaruhusu yoyote anayekufuatilia aendelee kukufuatilia, kwa sababu watu hao hawakuwazii mema, wanakuwazia mabaya. Kwa hiyo ni lazima tuwarudishe katika jina la Yesu aliye hai. Saidia kusema amen. Sasa nataka ujue kwa nini watu wanakufuatilia. Hakuna mtu anakufuatilia hivi hivi, lazima kuna sababu, ndio maana wanakufuatilia. Waswahili wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe. Kama una matunda, nani anahangaika na wewe sasa? Nani anahangaika na wewe? Kwa kuna sababu. Ya kwanza kabisa ni kwa sababu una kitu cha thamani ulichokibeba. Ni kwa sababu una kitu cha thamani ulichokibeba. Hawakufuatilii hivi, kile kitu cha thamani ambacho umekibeba ndio maana wanakufuatilia. Wana wa Israeli walirudishwa, walifuatiliwa. Yaani Farao aliwafuata, alikuwa anawafuatilia kwa sababu gani? Wale watu walikuwa ndio wameshika uchumi wa taifa la Misri. Kumbuka kwamba watu walikuwa wanafanya kazi zote. Uchumi wa Misri ulikuwa kwenye mikono ya wana wa Israeli. Sasa anasema watu hao tunawaacha, kwani tumewaacha tusiwarudishe hapo watutumikie tena? Kwa hiyo walikuwa wanarudishwa kwa sababu kuna maarifa walikuwa nayo ya kujenga mapiramidi. Walikuwa na ujuzi mkubwa, walikuwa na nguvu ya kufanya kazi. Kwa hiyo adui alikuwa anarudishwa kwa sababu gani? Wale watu walikuwa na kitu cha thamani. Shetani anakufuatilia kwa sababu kuna kitu cha thamani umekuwa nacho. Umekuwa na vita kwenye biashara, umekuwa na vita kwenye ndoa. Yaani ukiona una vita unapitia, ujue kuna kitu cha thamani ulichokibeba. Adui afuatilii vivi maisha yako, anapoona kuna potential mahali popote, ndio hapo anafuatilia. Mimi niseme kwa mfano taifa la Congo, DRC Congo, mwaka 2016 nakumbuka, yeah, it was 15. 15 babangu mkubwa alirejea kutoka vitani kule Congo. Akanambia, "Uncle, niambie nisikilize. Mimi nimeenda kwenye vita Congo. Sasa ndo tumejua kwa nini Congo kuna vita. Ile nchi imebarikiwa sana madini." Anasema angu, kuna sehemu unapita, yani ukifanya tu hivi na chepe unaona madini haya hapo. Unaona madini, yani kuna sehemu. Ila sasa kwa sababu sisi tumeapa viapo, huwezi kubeba madini, lakini ile nchi imebarikiwa sana. Ndio maana vita Kongo haishi, kwa sababu kuna watu wako pale wanachochea vita hapa na pale na nini, kwa sababu wanajua ni ngoma, watu wanapigana vita huku sisi tunachukua madini. Kwa sababu gani pale vita ipo? Kwa sababu wana vitu vya thamani sana walivyobeba. Ile ardhi ina vitu vya thamani. Ukiona unapitia vita, kuna watu wanakufuatilia, ujue kuna kitu cha thamani kwenye maisha yako umekibeba. Hiyo vita hao watu hawakufuatilii vivi, kwa sababu kuna kitu cha thamani kwenye maisha yako umekibeba. Ndio maana adui anaibua vita kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima ujue watu hawakufuatilii vipi, hawafuatilii ndoa yako vipi, kwa sababu anajua kwenye hiyo ndoa yako kuna watu wengi watapona. Watu wafuatilii vipi biashara, kwa sababu kwenye hiyo biashara kuna kitu hapo, kuna mahali Mungu anakutoa kupitia hiyo biashara. Wafuatilii, yani kila kitu wanachokufuatilia wanajua kuna thamani iko ndani yake. Lakini ya pili, wanakufuatilia kwa sababu hawataki utoke, hawataki ufanikiwe. Watu wanazuia usiende mbali.
Wanajua huyu anatoka, huyu anapenya mwanangu, kwa wanazuia ili usitoke. Wanaweka vikwazo hapa, wanaweka pale, wanakufuatilia. Ukifanya hiki wana wewe, ukifanya hiki wanakufuatilia, kwa sababu wanajua huyu mtu tukimwacha, huyu mtu anatoboa, huyu mtu anatoka, ndio maana anakufuatilia. Kama hawaoni future mbele yako, kama hawaoni mafanikio mbele yako, hawawezi kukufuatilia. Wanakufuatilia kwa sababu kuna kitu cha thamani Mungu ameweka ndani yako. Kuna kitu Mungu ameweka, ndio maana wanakufuatilia. Nataka nikwambie leo, yoyote ambaye anafuatilia, yoyote ambaye anakuzuia usiende mbali, nataka nikutangazie haya ni majira yako ya kwenda mbali katika jina la Yesu. Hajazaliwa na hayupo wa kukuzuia katika jina la Yesu. Daudi anasema Bwana warudishe nyuma wanaonifuatilia. Nami nakwambia leo katika jina la Bwana, yoyote ambaye amekuwa anakuzuia usiende mbali, anayekuzuia usifike kule Mungu anakotaka ufike, leo natamka kama kuhani wa Bwana ya kwamba leo tunawarudisha nyuma katika jina la Yesu. Wanaofuatilia biashara, wanaofuatilia ile ndoa, wanaofuatilia masomo yako, wanaofuatilia ile kazi yako, leo natamka kama kuhani wa Bwana ya kwamba leo tunawarudisha nyuma katika jina la Yesu aliye hai. Unajua kusema amen. Ya tatu, kwa nini wanakufuatilia? Wanataka uaibike. Farao, sikiliza alichokuwa anasema. Anasema anawafuata kwa sababu watu wao wameondoka kwa jeuri. Yaani kwa sababu walivyoondoka na jeuri, yani waliwadharau kwamba sisi tuna Mungu kuliko Mungu wenu, ndio maana tunaondoka kibabe. Kwa lengo la kuwafuata, walitaka warudishe kwa fedhea, waaibike. Kuna watu wanafuatilia maisha yako, kuna watu wanafuatilia biashara yako, wanataka siku moja ufilisike ili uaibike. Kuna watu wanakufuatilia hapo kazini, wanataka siku moja ushushwe cheo ili uaibike. Kuna watu wanafuatilia kwa habari ya masomo, tuone kama atamaliza hicho chuo, tuone kama atamaliza hicho chuo, tuone. Wanataka siku moja uaibike. I'm telling you the truth, kama Mungu wetu aishivyo, hataaibika mtu katika jina la Yesu. Nasema tena, kama Mungu wetu aishivyo, hakuna mtu anaibika kwenye ofisi, hautaibika kwenye biashara, hautaibika kwenye. Kuna watu wanasema subiri tuone, si anajifanya ameolewa, tutaona kama hiyo ndoa itamaliza mwaka. I'm telling you, watasubiri sana hiyo ndoa yako ivunjike, wala haitavunjika kwa jina la Yesu, maana yuko Mungu anayetuwazia mema. Yoyote ambaye amekuwa anakufuatilia kwa lengo la kukuaibisha, nataka nikutangazia kwamba Bwana wa heshima atakupa heshima. Hiyo ndoa yako itadumu, biashara yako itadumu, na utafanikiwa na utastawi, na Mungu atakupa heshima katika jina la Yesu. Haya sio majira ya kuaibika kwako, haya ni majira Mungu anakuwazia mema, haya ni majira yako ya kwenda mbali na kufanikiwa sana katika jina la Yesu aliye hai. Naona mbele yako kuna furaha, naona mbele yako kuna amani, mbele yako kuna kufanikiwa, mbele yako kuna kustawi. Adui hakuna kukuaibisha tena katika jina la Yesu Kristo. Waliosubiri waibike wewe, wataibika wao katika jina la Yesu. Wanaosubiri wao udhalilike, watadhalilika wao kwa jina la Yesu, maana Mungu wetu anatuwazia mema, Baba yetu anatuwazia mema. Na kutangazia leo kwa jina la Bwana, hautaibika kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa yako haitavunjika, biashara yako haitafilisika, kazini hautafukuzwa kazi, masomo hautafeli. Wanaosubiri waibike, nataka nikutangazia kwamba hakuna mtu anaibika hapa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wetu anasema ya kwamba wafedheheshwe wanaofuatilia maisha yako, nami natangaza ya kwamba wanaofuatilia maisha yako wafedheheshwe wao, waaibishwe wao katika jina la Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza neema ya Kristo juu ya maisha yako, natangaza mpenyo kwenye maisha yako, hakuna kuaibika katika jina la Yesu Kristo. Kandarabashanderebo. Nasikia upako wa Mungu usiokuwa wa kawaida hapa. Nasikia upako wa Mungu. Naona kuna watu wamejipanga juu ya biashara. Naona kabisa kuna watu wamejipanga kukurudisha nyuma. Lengo lao kuona unaibika. Kuna watu wanasikia yuko chuo, sijui anasoma, tuone kama atamaliza. Nataka nikwambie utamaliza na utagraduate kwa heshima sana. Kuna watu wanasubiri kuona hiyo biashara inafilisika. Nataka nikwambie hivi, wataona viwango Mungu anakupandisha kila siku. Hakuna kuaibika hapa kwa jina la Yesu. Rama katolama. Nataka nikwambie hapo kazini kuna watu wanasubiri ushushwe cheo. Hakuna kushushwa cheo, utapandishwa cheo kwa jina la Bwana. Hapa hakuna mtu anarudishwa nyuma, hapa ni mbele kwa mbele kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa kwa nini watu hao tunapaswa kurudisha nyuma? Nataka ujue kwa nini watu hao tunapaswa kurudisha nyuma. Sababu ya kwanza kabisa, usipowarudisha nyuma watu hao wataendelea kukufuatilia. Yaani watu hao usipowarudisha nyuma wataendelea kukufuatilia, kwa sababu shetani alivyo kila siku achoki, anakufuatilia. Kwa usipowarudisha nyuma watu wao wataendelea kufuatilia maisha yako. Leo yote ambaye anafuatilia chochote kwenye maisha yako, hiyo anafuatilia watoto wako, hiyo ni ndoa yako, hiyo ni biashara, hiyo ni uzao wako, hiyo ni kazi yako, hiyo ni miradi yako. Leo tunawarudisha nyuma kwa jina la Yesu, kwa sababu tusiporudisha nyuma hao watu wataendelea kukufuatilia. Leo tunashughulika nao kwa jina la Yesu. Haijalishi wanatokea wapi, haijalishi wako wangapi, leo tunawarudisha nyuma kwa jina la Yesu. Haijalishi walienda kwenye madhabahu gani wakatamka vitu gani juu yako ili maisha yako yasifanikiwe, Nataka nikutangazia kwamba haya majira ni majira yako ya kupenya katika jina la Yesu aliye hai. Hakuna chochote kitakuzuia, kwa sababu watu wote usipowarudisha nyuma wataendelea kufuatilia maisha yako. Umekuwa una shida kwenye biashara, umekuwa una shida kwenye ndoa, umekuwa una shida kwenye masomo, kwa sababu kuna watu wanakufuatilia. Leo tunarudisha nyuma kwa jina la Yesu. Sababu ya pili na ya mwisho, nasikia kuomba hapa, ili mabaya waliokusudia juu yako yasifanikiwe. Anapokufuatilia ujue kuna mabaya amekusudia. Hapa tumeangalia kuna wengine wanakufuatilia, lengo lao ni wewe uaibike. Wengine wanakufuatilia ili wewe tu urudishwe nyuma. Sikiliza, nataka nikwambie hivi, tusiporudisha watu hao nyuma, yale mabaya waliokusudia juu yetu yatafanikiwa. Kwa lazima tuwarudishe nyuma. Sikiliza, Farao alikusudia wale watu warudishe kwa fedhea, alikusudia wale watu warudi tena utumwani. Kuna watu wamekusudia biashara yako irudi tena mwanzo, wamekusudia kuona tena unafukuzwa kazi, wamekusudia kuona wewe unaibika kwenye masomo, wamekusudia kuona unaachika, wamekusudia kuona unapewa talaka. Yote waliokusudia usiporudisha nyuma yatafanikiwa. Na ndio maana nataka tuombe hapa leo kwa jina la Yesu. Rikotana mayande rebekuria. Nataka nikwambie lolote ambalo adui amekusudia baya halitafanikiwa kwa jina la Yesu. Daudi anasema ya kwamba Baba, warudishe nyuma wanaonifuatilia, Baba waaibishe, Baba wafedheshe. Maombi yangu leo nataka tukawarudishe nyuma. Alafu tunaporudisha nyuma, tunapokwenda kumalizia kwenye yala ili ombi, tunakwenda kuwapiga kwa upofu. Maana tunaporudisha nyuma tukiwapiga na upofu tumewamaliza. Maana hawataona ndoa yako, hawataona biashara yako, hawataona kazi yako, hawataona watoto wako, chochote cha wako watakiona, kwa sababu Mungu atakuwa amewapiga kwa upofu. Kandia basune mehentele mekoria rasapradagadosha la bakoria. Hapo ulipo unaweza kuendelea kuomba rima na kanda rabasia zebrege diamantoria makanda rabasuria resubraga diamante lebekoria, katika jina la Yesu Kristo. Baba, namwombea yule mwanamke, naombea na yule mwanaume. Bwana, kuna watu wamekuwa wanafuatilia maisha yake, wanafuatilia ile ndoa, wanafuatilia ile biashara, wanafuatilia watoto. Kwa jina la Yesu aliye hai, chochote ambacho amekuwa anakifuatilia, kwa jina la Yesu Kristo leo atafanikiwa. Maadui zake waliojikusanya, yule ni wafanyabiashara wenzake, yule ni wafanyakazi wenzake, yule ni maadui zake waliojikusanya popote pale walipo, iwe wako Njombe, iwe Makete, iwe ni Makambako, iwe ni Rufiji, iwe ni Mtwara, iwe ni Lindi, iwe ni kule Singida, iwe ni Manyoni, popote ambako wamejikusanya, katika jina la Yesu aliye hai, leo tunarudisha nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Rekota lina mandereboza jina makata na bakoria. Naiona nguvu ya Mungu inarudisha nyuma maadui zako waliokusudia mabaya leo yawarudishwe nyuma. Yote waliokusudia hayatafanikiwa kwa jina la Yesu. Walikusudia mabaya kwenye ile biashara hayatafanikiwa, hayatafanikiwa kwenye ile ndoa hayatafanikiwa. Natangaza leo warudishwe nyuma maadui zako, rudisha nyuma polipo. Risota kanda bakoria riza bakatana makuria resupra nagadoza yatekomanantelebekuria resunta bakande rebekuria. Naona unavushwa, naona unavushwa, unavushwa leo kwa jina la Yesu Kristo, na maadui zako wanarudishwa nyuma kwa jina la Yesu Kristo. Baba, naomba yote mabaya waliokusudia juu yake yasifanikiwe katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, natangaza hawataona biashara yake, hawataona ndoa yake, hawataona uzao wake, hawataona ile kazi yake ya baraka. Kuanzia sasa natangaza ulinzi wa Bwana juu yake. Baba, natangaza kuvuka katika jina la Yesu hai. Amen. Mpendo wangu, nataka nikutangazie kuanzia sasa shetani hatoyaona tena maisha yako. Aliyefuatilia ndoa yako akakutesa kwa muda mrefu kwenye ndoa, hatokutesa tena. Hiyo biashara yako ni majira ya kwenda mbali. Ndoa yako ni majira ya kwenda mbali. Kwenye masomo utafanikiwa sana. Ninakuombea katika jina la Yesu. Bwana akufanikishe sana. Nasikia kwenye maombi yako, ukisikia kuambatanisha na sadaka yako, mimi sio mtu wa sadaka, na nasikia kwenye maombi haya kuna kuvuka kwako. Kuna namba itawekwa hapo chini. Unaweza kutuma sadaka yako ukamwambia Mungu, kupitia sadaka hii nataka maadui zangu wanaonifuatilia. Hiyo ni kwenye masomo, hiyo ni kwenye kazi. Bwana arudishe nyuma. Mungu akubariki sana. Amen, amen and amen. Asante sana.